Yes, mambo vipi? Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco. Najua wote mko na afya njema, hata sisi hapa tuko na afya njema. Na leo bwana, tumetembelewa na miongoni kati ya wasanii ambao tunasema wametoa mbali sana game yetu ya Bongo Flava hapa Tanzania. Wanamuita, unaweza kumuita sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, aka mbwa mwitu. Bwana Misosi. Bro, karibu sana.
Yeah. Aisee, shukrani sana, shukrani sana.
Una majina sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, aka mbwa mwitu.
Nishakaribia. Yes. Na mi haya majina sijajipa mwenyewe. Kama hilo mbwa mwitu nilipewaga, nakumbuka na mashabiki wa Kahama. Nilipigaga show moja kubwa sana.
Okay. Yeah.
Wakaniambia da, wewe uko peke yako lakini utafikiri mbwa mwitu. Nilivyokuwa nashambulia jukwaa na niliweza kuperform zaidi ya lisali moja.
Yeah.
Kwa msanii wa Bongo Flava kuperform zaidi ya lisali moja, hamna bendi, hamna nini.
Yeah.
Unajua ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuna kiongozi mmoja hivi wa migodini kule akaniambia ni wewe ni zaidi ya mbwa mwitu mdogo wangu.
Yeah. Zaidi ya mbwa mwitu.
Kwa hiyo mimi nikalichukua hilo, ikawa ndio AK yangu kuanzia 2019, nikawa nawaambia watu bwana Misosi AK mbwa mwitu.
Yeah.
Yes.
Karibu sana bro. Mwaka jana tumetafutana lakini bahati mbaya ikashindikana kuonana.
Asante sana.
Ratiba ziliingiliana.
Kikubwa mtaji wa kwanza ni afya. Tumekutana hivi tuna afya njema, jambo la kumshukuru Mungu.
Ya kweli kabisa, tuko wazima kabisa, tuna afya njema.
Yes. Yeah.
Bwana Misosi ni miongoni mwa wasanii ambao wanawakilisha mkoa wa Tanga.
Sana sana sana.
Ya Tanga ndo nyumbani, na tunafahamu miaka ya nyuma Tanga ilikuwa sio mchezo, yani wasanii wagosi wa kaya, ukimgusa Bwana Misosi watu kibao.
Yeah. Kweli kabisa.
Of course game ya Tanga ilikuwa inafanya vizuri sana Tanzania, lakini sasa hivi tunaona nguvu imekuwa sio kubwa, yani wasanii wa Tanga hawafanyi poa sana.
Yes.
Unafikiri shida imekuwa wapi?
Kwanza naweza nikasema, unajua sehemu kukiwa kuna watu wanaleta challenge ni jambo zuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo kama challenge fulani kama imepungua kwa Tanga, ingawa wapo wadogo zetu akina Roma nani wanajaribu kupush push na nini, hata sisi wenyewe tupo.
Yeah.
Ndio maana tumeamua sasa kidedea tuvae sasa uhusika halisi, turudi kama zamani.
Yeah.
Kwa hiyo tukija kama sisi mabrother tukaleta changamoto, basi naamini wengine wataamka.
Yeah, ni kweli.
Ingawa Tanga kuna umoja kama Tanga Kwanza unaongozwa na Mkongwe Rua kule, inajaribu kutujenga kwanza tuwe wamoja.
Yeah.
Nadhani nakumbuka hata marehemu Mr. Ebo alikuwa ndio anawakilisha pia Tanga.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto nyingi kwa kitambo kile, lakini sasa hivi kidogo kweli nakubaliana na wewe, lakini bado nakwambia kuna vijana wengi kule wanafanya vizuri, na nachoomba tu watu wawape support, kwa sababu bila support hawezi kuonekana.
Yeah.
Lakini kuna watoto wengi wakali, yani wakali sana, niamini ninachokwambia.
Yeah. Naona yeah, kuna vijana kama kina Mwandei nani, umeona, yeah, wanafanya poa.
Tanga ina vipaji. Mwandei wako wengi sana. Yes, asante kwa kulijua hilo.
Yeah, kabisa.
Na kuna vipaji vingi, Mwakinyo mwenyewe sema kwenye mawe hayo.
Yeah, Mwakenya. Yeah, kabisa.
Yeah, kuna mambo mengi.
Nimesema ulikuwa na umefanya mziki kwa muda sasa, na ni miongoni mwa wasanii ambao mna hit, yani mna ngoma ambazo zilikuwa nyimbo za taifa mpaka sasa zikipigwa ni nyimbo za taifa.
Yeah, kweli kabisa.
Ukizungumzia Mabinti wa Kitanga ilikuwa ngoma kubwa sana. Ukizungumzia Nitoke Vipi ilikuwa ngoma kubwa sana.
Nitoke vipi, kweli kabisa. Yeah, bila kusahau pia kuna nyimbo kama Mungu Yuko Bize ilichukua Best Raga Song of the Year, wimbo bora wa raga wa mwaka.
Mungu yuko busy, yeah. Wewe na Chege uliimba na Chege kwenye chorus, alikaa Chege pale.
Yes man. Yeah, imechukua tuzo hiyo.
Hivi mzuka kuandika Nitoke Vipi ulikujaje?
Si nilikuwa stoki. Nilikuwa stoki brother, afu mkali.
Okay.
Kwa sababu mkali nilikuwa sisemi mimi kwamba mimi ni mkali, kwa sababu sina tabia ya kujisifia. Nashukuru Mungu toka kabla.
Yeah.
Unajua kitu kitamu ni watu wakusifie.
Yeah.
Yeah. Ni kwamba wasanii wote unaojua wewe toka before walikuwa wakija, mimi ndo msanii underground nilikuwa nafunga jukwaa ndio waje wao kuperform. Kwa hiyo just imagine, unasema nyota njema.
Okay. Uonekana asubuhi.
Yes, kwa hiyo nyota ilionekana asubuhi muda mrefu, na hicho mimi kilinipa moyo. Sasa nikasema no. Watu wengi wakanishika sana masikio, wakaniambia oya, si tuko nyuma yako, tutakusupport.
Yeah.
Hebu nenda kafanye mambo. Ndio nikaanza, nikafikiria nianze kwanza. Nikarekodi, lakini kuna pini nirekodi kabla, inaitwa Mama wa Kambo Soundcrafters, haikufanya poa sana.
Yeah. Okay.
Nikaja tena nikapambana, nikarekodi kwa Mika Mwamba, kuna nyimbo inaitwa Bongo Tanzania.
Bongo Tanzania.
Kumbuka kuna Daddy SM sema Dar es Salaam ya Mheshimiwa Sugu.
Yeah. Yeah. Yeah, mheshimiwa. Yeah.
Alafu kuna Bongo Dar es Salaam ilikuwa ya Professor J.
Yeah, professor. Yeah.
Kumbuka wote manguli, alafu mimi dogo tu mdogo fulani hivi mkali, ila natokea mkoa nikatoa ngoma inaitwa Bongo Tanzania, haikuonekana mzee.
Yeah. Yeah, kabisa ni ngumu.
Haikuweza kupatikana, lakini mwisho wa siku baadhi wakaanza kuona kipaji changu.
Sikuchoka. Sasa ndio nikakaa nikajiuliza baada ya maswali mengi, nikakimbia kidogo South Africa.
Okay.
Mambo pia yakawa mazito kule, nikarudi mbio Bongo nyumbani, nyumbani, nyumbani tu.
Okay. Yeah.
Ndio nikasema sasa baada ya mchakato wote huu wa kutofanikiwa kutambulika kitanzania, Tanga inanikubali, inanifahamu Tanga kama huyu ndio underground mkali.
Yeah.
Lakini nitaudhihirisha umma wa Tanzania kwamba mimi ni mkali kivipi? Si lazima nitoe ngoma kali.
Yeah.
Lakini mimi nikiamini zote nilizotoa kabla ni kali. Basi end of the day ndio nikaanza kujiuliza mimi maswali peke yangu.
Yeah.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi nimeelewa katika hofu ya Mungu au nikaroge ni?
Yeah.
Au unasemaje mzee? Niende kwa Sangoma, nikajiuliza maswali mengi sana. Kuna jamaa wangu mmoja kama amenishika masikio, twende kwa babu yangu Pangani. Alikuwa amenisisitiza sana, nikaja Mungu amlaze mahali pema brother yangu ambaye alikuwa ni manager wangu man.com Media House Tanzania kiujumla inamfahamu kwa sababu ndio alikuwa anapush muziki wangu.
Yeah. Yeah.
Nikampa hiyo habari, akaniambia achana naye. Mungu ndio kila kitu. Mungu anaweza, na wakati ukifika unaongea.
Yeah.
Basi kwa ushuhuda wa haraka haraka huo unatoa ushuhuda. Wanaoamini waamini wanachoamini, lakini mimi namuamini Mungu zaidi.
Yeah. Yeah.
Nikafanikiwa kwa njia njema tu ya sala na dua, wakati nikiwa napambana mimi mwenyewe. Lakini huyo aliyeniambia mimi twende kwa mganga mpaka leo hajatoka, na mpaka leo ninavyoongea Mungu amsaidie.
Yeah.
Yuko South Africa, ni mteja wa mambo yetu haya.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo unaona jinsi Mungu alivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo kama yeye babu yake alikuwa anaweza kumtoa, mbona hajamtoa?
Kabisa.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Mungu ndio kila kitu. That's why ndio maana nikatulia nikapiga pini, Mungu yuko busy.
Yeah.
Ushanielewa lakini mwanangu.
Yeah, kabisa nakupata.
Kwa hiyo mwisho wa siku Misosi akaweza kutambulika baada ya kujiuliza maswali mengi, vipi?
Nitoke vipi?
Kwani mimi sijui kuimba? Mbona watu wananikubali? Kimoyoni hapo. Au nisikize ushauri wa huyu jamaa wangu. Mbona hivi?
Yeah.
Mwisho wa siku nikasema sasa, sasa nitoke vipi? Hao jamaa nitoke vipi sasa? Sasa mbona hawa kama hawa wamekuwa wabishi?
Natokaje?
Ndio nikasema sasa hii badala ya kujiuliza maswali yote najiuliza mimi, ngoja niwaulize raia. Nyie raia niwaulize nitoke vipi?
Kwamba natokaje? Yeah, uelewe.
Kila mtu akanipa jibu analojua. Sasa sijajua na wewe ulinipa jibu gani.
Yeah. Nice. Mimi nilikuwa na enjoy tu. Sasa video yako ni video ambayo kwa asilimia kama 80 hivi watu ambao umewataja walionekana katika video.
Yes.
Uliwezaje kuwakusanya wasanii wote wa kipindi kile katika video?
Yes. Kwanza cha kwanza huwezi amini, ile nyimbo ilikuwa ni nyimbo pendwa sana kwa hao wasanii wenyewe.
Yeah.
Baadhi walilalamika kwa nini sikuwataja. Sina haja ya kuwataja, lakini walilalamika sana, kwa nini katika ile punch ungeniweka mimi?
Yeah.
Unamtaja huyu huyu wa nini umemtaja? Yaani kuna watu walikuwa wanagombea kwa nini sikuwataja katika nyimbo.
Yeah.
Yeah. Kwa nini umemtaja Lady JD? Mimi ni dada yako pia, kwa nini hujanitaja? Nadhani nakumbuka kwa kipindi kile sitaki kumtaja atakuwa ni nani.
Nitaje. Yeah. Yeah, tunaelewa. Tunaelewa.
Lakini mwisho wa siku nikawapata kirahisi. Duli nampigia simu, Duli anauliza kwanza, alikuwa competitor wake ni TID, mshindani wake.
Yeah.
Duli anauliza TID kashutia wapi? Naambia TID ameniita eneo fulani la ufuku huko, kuna watoto wazuri wamemzunguka kama 50 wanasaini autograph.
Saidi mnyama. Yeah.
Akaanza wasikiza, njoo Ilala na ndinga kali nimenunua jipya jana tu. Tunashutia nalo hilo hilo. Sasa katafute nyimbo nitoke vipi? Angalia hiyo gari ya Duli ni gari gani? Kwa kipindi kile ilikuwa kisu, hela nyingi.
Bi tukaicheki sasa.
Hiyo ndio tukapiga na Duli.
Okay.
Yes, kwa hiyo sikupata tabu.
Yeah.
Profesa si mmoja tu, AY, yani watu wote wakawa wamejipanga.
Yeah, kabisa ni
Huwezi amini. Nakumbuka AY alikuwa hadi ana makeup artist wake pale.
Nase.
Kamuita kwa gharama zake toka kipindi hicho, hebu kumbuka.
Yeah.
Watu wako very professional, wanajaribu kujibrand hivyo.
Yeah.
Yes.
Yeah, ni kweli na tunaona video ilikuwa kali, ilipendeza. Unajua vile unawataja hapa anaonekana mtu akiangalia kama shabiki anakuwa anasema kweli kuna uhalisia.
Yes. Yes.
Na nikupongeze pia, umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao nyimbo zako tuseme ile midundo yako wasanii wameirudia.
Asante.
Kwa mfano nakumbuka ilikuwa ni Nitoke Vipi, Mani X na Duli walitumia kwenye ngoma inaitwa Umechezea Bahati.
Ndio. Yeah.
Lakini pia Harmonize nyimbo yake Never Give Up alitumia biti ya mabinti wa Kitanga.
Yes, yes. Yeah, yes, yes kabisa.
Unafikiri kwa nini wasanii walikuwa wakipenda kutumia midundo yako?
Kwanza inadhihirisha kwanza mimi sio mbinafsi. Hilo lazima mashabiki pia wajue na watu wa media.
Kutoa tu kazi yako wewe iliyokupa nafasi kubwa katika sanaa yako, ukaweza ukampa mtu tena kirahisi rahisi tu, ni kitu kigumu sana kwa wasanii wetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mimi ni msanii nadhani wa kwanza kufanya hilo, na nimethubutu kwenye nyimbo yangu Nitoke Vipi, ambayo ndio nyimbo ilikuwa na hit kwa wakati ule ule, na nikampa Manex naye kamsogeza, leo namfahamu.
Yeah.
Hiyo nasema kwa Harmonize, naye nilimbariki hivyo hivyo, beat ya Mabinti wa Kitanga akaitumia kwenye nyimbo yake Never Give Up.
Yeah.
Naye pia nadhani aliona kuna umuhimu, na naye alisema brother, mimi ni shabiki wako.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mtu kama ni msanii mwenzako na anakwambia ni shabiki kwako, kwa hiyo ni jambo jema. Mimi nikambless pia hiyo beat ya Mabinti wa Kitanga, na nawakaribisha wasanii wengine waje tu, mimi nitatoa midundo kwa sababu tupeane support tukiwa hai, sio tumekufa ndo naanza kusema da jamaa mkali mkali.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Mpeni sifa akiwa hai naye ajione aweze ku upgrade, au sio? Yes, yes.
Yeah, kweli. Na tunaona kweli ni ngoma ambazo zimefanya vizuri. Ngoma ya Harmonize pia, Never Give Up, tunaona imefanya vizuri. Umechezea Bahati ya Money X na Dully pia ilifanya vizuri kwa kipindi kile.
Sana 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 sana.
Kwa hiyo ni midundo ambayo imekuwa pia na bahati ndani yake. Okay, Bwana Misosi ni miongoni mwa wasanii ambao tunaona tuseme wa kwanza kuanza kufanya kolabo nje ya Tanzania. Yaani ile kuvuka mipaka, kolabo za tuseme za nje.
Yes.
Unajua Kuvuka boda tuseme hivyo.
Yeah, kuvuka boda sio? Yes, 100%.
Zamani kabisa tunaona ulifanya kolabo na Jose Chameleone. Ngoma inaitwa Walisema.
Yes.
Ni nyuma sana, miaka ya nyuma sana, na hiyo ni ishara ya kwamba mliweka, tuseme mlisafisha njia kwa wasanii wa sasa hivi kuweza kufanya kolabo za kuvuka boda.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kwanza kuzungumzia kolabo ilikuwaje? Wewe na Jose, nani alimcheki mwenzake mpaka mkafanya hiyo ngoma ambayo inaitwa Walisema?
Kwanza ni mimi ambaye nilikuwa nataka nifanye collab na mshikaji Chameleone.
Mm.
Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu nakumbuka marehemu brother yangu, Mungu amlaze mahali pema, man.com, ambaye ndio alikuwa manager wangu.
Yeah.
Alimpigia simu moja tu, alivyomueleza huyu ni msanii fulani fulani, alichoanza yeye alianza kuimba nyimbo ya Mabinti wa Kitanga.
Okay.
Umeona, akaanza kuimba chorus ile.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu, ni mtu ambaye kwanza Chameleone ananikubali mimi kama Bwana Misosi, sana yangu kiujumla.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa kazi sana. Na hata mara ya kwanza mimi nimefika Uganda aliniambia kuna show moja tulifanya ya Zanzibar.
Mm.
Ananiambia yeye, namnukuu, kwamba alikuwa yeye yuko na Mr Nice.
Yeah.
Ikapigwa nyimbo ilikuwa Nitoke Vipi.
Mm.
Akashangaa audience ilivyoitika kiasi kwamba akauliza, huyu jamaa mbona yupo kwenye show ni nani?
Mm. Hatari.
Akaambiwa huyu ni gawangu anaitwa Bwana Misosi. Kwa hiyo Chameleone ikawa sio mgeni tena kwake kiujumla.
Yeah. Okay.
Kama nyimbo iliweza kupenya huko, kwa nini Chameleone asinijue bwana?
Yeah.
Yes, kwa hiyo hatujivunii sisi ni mastaa before Instagram wala Facebook wala hizi social media.
Kitambo eh.
Umeona, na tunashukuru Mungu, we are VIP long time.
Yeah. Mm, kabisa.
Yeah, yes, tunashukuru Mungu.
Na kuna ngoma ulifanya na Mheshimiwa Jagwa.
Ya aswaswa ya Jagwa haijatoka kiukweli, lakini niweza kuachia ngoma ambayo nimefanya na Red Sun.
Ah. Okay.
Kama unakumbuka kuna nyimbo inaitwa Heshima.
Yeah. Okay.
Nikitunga nyimbo ina vina, oh yeah.
Yeah. Hiyo naijua vizuri tu.
Yeah, ilibutua sana na ni moja kati ya hiti zangu za East Africa.
Mm. Yeah.
Yeah, na hata mara mwisho nakumbuka niliperform Rwanda, ilikuwa hatari sana kwa kitambo hicho. Lakini sasa hivi kila sehemu ukikimbia unachukua viclip.
Sawa.
Long time tulikuwa hamna hiyo vitu, hizo memory hamna.
Mm. Yeah, wanasema
Lakini tumefanya maajabu makubwa na bado still we are running this game.
yeah.
Yeah.
Star kitambo before Instagram wala Facebook.
Facebook, yes man.
Yeah, muda mrefu sana na kweli nasema kwamba mliweka njia kwa wasanii wa sasa hivi kuvuka boda.
Yeah. Yes, yes.
Unapoona wasanii wa sasa wakifanya kolabo za nje, unajua zile watu wanavuka boda, kolabo zimekuwa nyingi, kwako kama msanii ambaye uliweka mazingira, kwako unaichukuliaje?
Yes, kabisa. Mimi najivunia kwa sababu tuliweka uthubutu sisi miaka hiyo.
Mm.
Tuliweza kufanya kolabo na baadhi ya wasanii wakubwa tena wazito walikuwa inawezekana wanaogopewa kwa East Africa na kati huko na dunia kiujumla, watu walikuwa wanatambulika.
Mm. Yeah.
Na hilo ni jambo la kujivunia kwa sababu tulithubutu kuchonga barabara, basi wadogo zetu wengine wanafuata.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu kibaya sana.
Yeah, ni kweli.
Yes.
Ni kitu kizuri na kweli tunaona kazi mlioifanya inaonekana. Umeachia ngoma bwana. Umeachia ngoma inaitwa Yanga. Mimi before sikujua kwamba Bwana Misosi ni shabiki wa Yanga. Yaani sikuwahi kufikiria wala kuona. Nilikuwa najua tu namuona Tundamani yeye akiimba nyimbo za Simba, Msaga Sumu na yeye Msaga Sumu sielewi yuko wapi.
Yeye anaipiga Simba, anaipiga Yanga. Lakini kwa mara ya kwanza nimeona yani haieleweki, lakini umeachia ngoma yako inaitwa Yanga.
Ye janja janja, msaga sumu janja janja. Yes ma'am.
Kumbe ni shabiki wa Yanga.
I say mimi kindakindaki ni shabiki kabisa. Da, yani toka nimepata ufahamu mimi ni Yanga.
Okay.
Yani nimejitambua kwamba sasa niko katika dunia hii, mimi ni mtoto wa kiume. Basi Yanga. Yanga, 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 Yanga. Kwa hiyo nimeonyesha tu mahaba na mapenzi kwa timu ya Yanga kama shabiki tu, kama msanii, kama Mtanzania mwingine. Yes.
Unasema ni muda wewe ni shabiki wa Yanga.
Sana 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 sana.
Kwa nini ngoma umeachia mwaka huu na isiwe kipindi cha nyuma?
Mziki ni hisia. Mziki ni hisia, na hii ni hisia tu moja wapo. Tena nakumbuka nilikuwa na producer tukawa tunataniana tu, Jacobits ni upcoming producer anafanya vizuri, anaitwa Jacobits. Tukawa tunataniana tu, nikawa nimesikiza baadhi ya midundo. Nikasema si leo namzuka leo. Yanga imefanya vizuri jana, ngoja leo nipige pini.
Yeah.
Yaani ikawa hivyo tu.
Kwa sababu tu ya ushindi.
Akaniuliza, akaniambia mimi mnyama. Nikamwambia mnyama wa Msimbazi tunamshika sharubu bwana. Kwa hiyo ikaanza utani tu kama utani, nikarekodi pini la Yanga, nikaanza kulirekodi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nimerekodi nyimbo haina hata mwezi.
Yeah,
Ndani ya huu mwezi nimeachia, nimerekodi mwezi huu, ina kama wiki sasa hivi mtandaoni nimeachia. Na nashukuru mashabiki wananisupporti. Hata ukiingia kwenye YouTube account yangu ukiandika tu Bwana Misosi unakuta pale, subscribe, like, comment, usiogope, tutaongea. Na Instagram njooni mnifollow, watume hata message. Mimi ni uzuri najibu, naingia mwenyewe hapa.
Yeah.
Wanifollow, tukiandika Bwana Misosi _TZ wananipata. Kwa hiyo nashukuru Mungu, Yanga imepokelewa kwa shangwe. Ila watani wa jadi bwana, da.
Ni mahaba mazito ambayo umeonyesha kwa nini umeimba kuhusu Yanga, si ndio?
Wanani mind kinyama watani wa jadi. Yes.
Lakini Yanga bwana, kama vile naona hizi mechi mbili za mwisho hizi, ndugu yangu, mnachechemea.
Kwanza
Sare zina.
tusiogope. Kwanza ni klabu yenye CV kubwa. Ina CV kubwa. Nadhani ina CV kubwa, tena CV hadi ya kimataifa kuliko klabu yote Tanzania.
Yeah.
Hilo nukuu pia. Mimi sio mchambuzi wa masuala ya soka, ni shabiki kama shabiki, naongelea kwenye ushabiki.
Okay.
Mwisho wa siku lazima tukubali mpira, soka una matokeo matatu: kudraw, kushinda, kushindwa. Kwa hiyo ukiwa shabiki wa kweli, sio shabiki maandazi, basi unakubali tu matokeo. Yes, unakubali matokeo, lakini ni upepo tu, tutafanya poa. Hata kuchukua kombe tunaweza tukapindua meza sisi.
Au sio? Kama shabiki kindakindaki wa Yanga, unaposikia maneno yale ya Haji Manara waga yanakuumiza kiasi gani?
Unajua tumekulia Tanga, Tanga kwenye maneno, sio? Kuna tumempa sasa hivi Antonio Nugaz mchezo wetu, au sio? Ndugu yangu kabisa Antonio Nugaz yuko pale, mwanatanga mwenzangu. Nadhani anamshibisha naye yuko sawa sawa sasa hivi. Tanga tulikuwa nyonge no, si, Yanga tulikuwa nyonge kidogo.
Yanga
Lakini Simba sasa hivi yeah, hazipo, lakini sasa hivi Manara tunamwachia yule, ila kumbuka maneno ya Manara hachezi.
zile shombo ilikuwa hazipo yani.
Yeah, ndio maana anaweza kaongea wakala mbili bila. Kwa hiyo acha ongee, si maneno yote yako kwenye pitch.
Japo ndio wanaongoza ligi lakini.
Kwa sasa hivi yeah, sio mbaya, sio mbaya. Lakini lolote linawezekana.
Nausia.
Na hata wachukue kombe huwezi kunihamisha. Yes.
Umeachia audio video unatoa lini?
Kiukweli nilikuwa sina mahesabu sana ya kutoa video, lakini naona mashabiki wengi wamenipa comment zao kwamba niachie video. Kwa sababu hii nilifanya kama surprise, na Yanga tulikuwa wanyonge kidogo, ujue kulikuwa kuna goma kali la kutuhamasisha Yanga, kutupa moyo.
Yeah.
Ne, Bwana Misosi ndo kaliangusha hilo la Yanga. Lakini mwisho wa siku isiwe tu mahaba, lakini nitakimbilia kutokana na watu wanavyonipush, nitafanya chupa.
Okay, cha mwisho mwisho tuko tunamalizia. Ukiacha ngoma ya Yanga, ngoma ya mwisho nadhani ni Mazogo ambayo umeimba na Beka Flavour.
Yes, Mazogo.
Nini kinafuata sasa?
Kwanza nawashukuru mashabiki hawajawahi kuniangusha miaka 10 na kitu sasa kwenye sanaa, tupo bado na wananisapoti. Baada ya Mazogo, dude hilo la Yanga nimewachia kama surprise, lakini kuna kazi kama 4 ziko mezani.
Okay.
Na kazi nyingi nimerekodi, lakini hizi 4 naona ndo kama ni mawe.
Mawe.
Na labda kwa haraka haraka Jumamosi kuna ngoma na shoot na producer Zest, tumefanya ngoma kubwa sana.
Okay.
Ya, tukiwa tumefanya ushirikiano mimi na yeye. Na tunaishoot Jumamosi, na katika hizo ngoma 4 pia Ndani ya huu mwezi kuna ngoma na shoot. Kwa hiyo Mungu akijalia mwezi unaofuata nitaachia chupa mbili.
Okay.
Yes. Watu wanipokee tu.
Kwa hiyo mashabiki, kuna ngoma nne ambazo Bwana Misosi, sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, aka Mbwa Mwitu, anaziandaa kwa ajili yenu.
Ziko juu ya meza. Yere.
Tulikuwa naye hapa leo na tumeongea machache. Naamini mmekumbuka baada ya kumuona, mnakumbuka zile nitoke vipi, mabinti wa Kitanga, Mungu yuko bize na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni shabiki wa Yanga na kuna ngoma ambayo ameachia inaitwa Yanga. Tembelea kwenye YouTube yake uweze kuona umwe nini ambacho amekizungumza kuhusu Yanga. Hata mashabiki wa Simba wanaruhusiwa kusikiliza.
Bana, mimi nawaambia watani wa jadi fair play, au sio bana? Kombe hilo mnalotaka mnalilia, yes, tumeshalichukua mara kibao. Kwa hiyo ni kijiti tunapokezana. Kwa hiyo hata mashabiki wenzangu hawa wa jadi wasapoti ngoma ya Yanga, ni ngoma kali, na wote wanaopenda soka wasapoti kama kawaida.
Yeah. Okay, ngoma Yanga ni ngoma kali, kila mtu shabiki wa Simba, Yanga, Mbeya, wote muisikilize, au sio? Asante sana, niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.